بسم الله الرحمن الرحيم. ورتل القرآن ترتيلا.
Alhamdulillahi alkarim aljalil anzala alqur'ana bitartil wassalatu wassalamu ala man shurifa bitanzil wa alihi wa sahbihi wa kulli dhi wasfin jamil. Amma ba'd, tumshukuru tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwafikia kukutana kwa ajili ya kutaka kusoma Qur'ani kwa namna ya kupendeza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia, wanunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin, tuteremsha katika Qur'ani pozo na rahma kwa waumini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka hii ni Qur'ani ni dawa ya maradhi yote. Ameweka Qur'ani ituondoshee majanga yote na iwe ni rahma kwetu sisi katika mazito yote yanayotukumba. Kwa hiyo Qur'an Al-Karim ni kitu ambacho tufaa tukishikilie sana, hasa wakati huu ambao tulionao, wakati ambapo kuna hofu na wasiwasi wa kusambaa, wa kushikwa, kupatikana na magonjwa. Ni wakati muhimu sana ambapo tekana sisi tuwe tumeshikilia Qur'ani. Kwa ajili Qur'ani ni dawa na ni kinga, ni rahma kwa waumini. Kwa hivyo ukiwa tusoma Qur'ani, basi ugonjwa wote hauwezi kukupata, kwa sababu ndio pozo. Hakuna pozo zaidi ya Qur'ani. Alhamdulillah, tulipokuweko Misri, tulipokwenda Misri wakati mmoja ikawa ikasadifu ni baada ya Ramadhani. Basi ilikuwa katika nchi hiyo, ukiingia katika matatu, ukiingia katika mabasi, wewe utakuta watu wameshika miswahafu. Shawali hapo baada ya Ramadhani ishakwisha, baada ya sita Shawali ishakwisha, lakini watu wameshikilia miswahafu wasoma bado, kasi ya Qur'ani. Natamani na hapa kwetu watu wako botini, wakiko magarini, wakiwa kwenye ndege, watakuwa nao na nafasi, pengine badala ya kutia headphone tu katika mashikio ambao hujui itakuwa sikiza kitu gani, wewe watakuwa wameshika mswahafu. Na siku hizi mswahafu mwepesi huchukulika, kila mtu ana simu yake na simu nyingi zote zaweza kutukua miswahafu. Tushikilie kusoma mswahafu, kusoma Qur'ani, lakini bila kusahau kwamba tunatakana tuwe na kinga, tujikinge. Usisahau kuvaa glove zako kama waweza kuvaa glove, usisahau kuvaa mask kama waweza kuvaa mask. Hiyo itakuwa ni hifadhi kwako na haya maradhi ambayo yako. Lakini juu ya kujua kwamba Qur'ani ndio kila kitu, Qur'ani ndio pozo la kila maradhi. Leo insha Allah Taala tutazungumzia harufu yetu nyingine, harufu ya jim, ambayo jim ni katika harufu za, ni harufu ya tano na ni katika harufu ambazo zina nguvu, na harufu yenyewe yatoka sehemu ya kati ya mdomo upande wa mbele kidogo. Kama tulivyoelezea, harufu yenyewe ni harufu ya nguvu, sauti yake yasikika na ina mshindo kiasi. Kwa hivyo ni katika harufu ambazo zina nguvu, zina sauti kubwa na za kusikizika. Jim hutoka kupitia katika sehemu ya kati ya ulimi, upande wa mbele kidogo ya ulimi. Unaposoma aj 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 ama jaa jaa, utaona kwamba ulimi wako wagusa katika makaka juu na katikati ya ulimi wako gusa sehemu makaka kidogo pande wa mbele. Lau ukiregesha nyuma sana utakwenda kupatikana na sauti ya qaf ama ya ga ambayo itakuwa iko nyuma. Ama ukipeleka mbele tena zaidi ukitoka huko kati, manake utaenda kupambana na harufu ya dali ambazo zote zatoka sehemu za karibu karibu, lakini jimu iko kati. Jimu ukitaka kuizunguka kuitamka, lazima ulimi upande juu, sehemu ya mbele ya kati ya upande wa mbele ya jimu upande katika makaka, sehemu ambapo utaona kuna pamekaa rafu kiasi katika mdomo wako.
Katika makaka yako utaona kuna sehemu ukigusa utahisi kwamba kuna kama mabonde mabonde. Basi sehemu kama hiyo ndipo panapogusa ulimi, na sehemu kama hiyo ndipo panapotoka jimu. Kutoa namna gani? Waziwia sauti, waziwia pumzi zasimama katika sehemu kama hiyo, wasimamisha kabisa, aj aj aj, hapo ndio kutoa. Baadaye utaileta jimu ina kalkala kama tulivyoelewa, kwa sababu ni sauti ambayo ina nguvu sana. Kwa sauti kile ikiwa na nguvu sana, ikitanganya baina kwamba hazipiti pumzi na haipiti sauti, basi huleta mshindo zaidi ambayo yaitwa kalkala. Kalkala ni ule mgongo ambao watokea baada ya kuhitaji harfu. Mathalan aj aj aj, hii ndio kalkala ya jimu inavyotolewa. Na hii ni harufu ya jimu kama tunavyoona katika mchoro hapa inavyotoka namna hiyo, kama tulivyoeleza kwamba sauti yatoka nyuma, yatoka katika shingo kama kawaida, katika eneo, katika kamba za sauti hizi ambazo anaita vocal cord, yatoka hapo, kisha baadaye ikifika hapa huzuiwa na pumzi na kila kitu zakatazwa kupita kabisa. Aj zapata pingamizi ya nguvu, basi ndo pale panakuwa na kwa sababu jimu mwenyewe ni harufu ina nguvu, basi ni lazima baada yake itoke kitu kama kalkala. Ukitoziba vizuri utatokea na matatizo katika hilo, tutaeleza mbeleni matatizo ya jimu ambayo watu wapata wakati wakikosea kuitamka jimu. Harufu ya jimu imetumika sana, ni harufu ambayo inatumika sana katika Qur'ani na katika lugha ya Kiarabu kwa jumla na katika Kiswahili na katika lugha nyingi mbali mbali. Hukumu zake ni kwamba jimu ikipambana na al ya taarif, al ambayo huwa mwanzo wa kilma, kama katika aljannatu ama aljinnatu ama aljawari. Kifika pahala kama hapa utaidhihirisha lamu aljinnatu aljinnatu aljinnatu, utaidhihirisha hii ni al hapa na itatoka wazi al. Kadhalika katika ahkami za jimu ni kwamba ikipambana na nunu sakina huwa na ikhfa, na ikhfa kama tulivyoeleza huwa ina ghunna, na ghunna kama tulivyoeleza huwa ni kuzuia kiasi kama cha haraka mbili. Lazima useme mathalan anjaahu anjaahu al-a'ma anjaahu al-a'ma. Hivi ndivyo tunavyoitamka jimu wakati ikipambana na ghunna, ikipambana na nuni ama tanwini. Kadhalika hukumu nyingine ya jimu ni qalqala. Qalqala tumesema ziko aina mbili, moja ni qalqalatun sughra na moja ni qalqalatul kubra. Nayo qalqalatu sughra hupatikana wakati jimu ikiwa katikati ya maneno, na qalqalatul kubra hupatikana wakati jimu ikiwa mwisho wa neno, ikiwa wasimama, wasimamisha pumzi. Hapo utasema mathalan, utasema fi amrin marij, fi amrin marij, wassamai dhatil buruj, buruj, j itagonga kwa nguvu kiasi isikike, na kama tulivyoelezea kalkala yenyewe huigongi mpaka ikawa itaingia na fatha pene buruja buruja, hapo itakuwa imetia fatha, ama buruji itakuwa imetia kasri, ama buruju itakuwa imetia dhumma. Ujaribu iwe ni sakna peke yake, japo kutaka kuona kama kijiharufu fulani cha fatha, lakini jaribu isiwe ni fatha, isitoke ja, itoke j j. Wassamai dhatil buruj, hili ni qalqalatul kubra kwa sababu wakoma hapo, dhatil buruj fi amrin marij, umekoma hapo. Lakini katika yaj'aluna, yaj'aluna hapo jimu ina qalqala pia, lakini qalqala yake haiwi na mshindo kama qalqala ile ya mwisho, kwa sababu iko katikati baina yeye na jimu, na waendelea na safari yako, wasoma katika hali ya wasli, yaitwa hali ya wasli ama kuendelea. Wakati kama ono yaj'aluna itakuwa jimu hapo haina kalkala kubwa kama ilivyo katika wakati wa kusimama. Haya, hizi ndizo baadhi ya ahkami za harufu ya jimu. Tukiendelea katika masala ya mifano, nayo ni kama ifuatayo. Mathalan ja'alakum, Jaalakum, jaalakum, hii ni jimu na fataha. Jaalakum shajaratan, shajaratan, ni jimu kadhalika ina fataha, lakini hapa pengine tunaweza tukatamali shajaratun, pengine kuna jimu na re. Ni muhimu kama tulivyoeleza kwamba mtu ajizoeze baina harufu za istifali na harufu za istilai zipambanuliwe, harufu za tafkhimi na harufu ambazo si za tafkhim zipambanuliwe. Shaja, jara, jaratun, shajaratun, usome namna hiyo. Aljannatu, rijalun, zote hizo ni katika mifano ya jimu. Kadhalika katika mifano mengine ya jimu ni yunjihi, yunjihi, yunjihi ni kuna jimu ina kasiri, alafu kabla yake kuna nuni ya sakna. Hii ni nuni ya sakna ni kama tulivyoeleza huwa yasababisha ikhfai katika jimu, na huwa kuna ghuna. Yunji, yunji, injaakum, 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 aljawari, aljawari, na mifano kama hayo. Junah, junah, ja'alna, ja'alna, hizi ni katika mifano ya jimu. Aljahilina, kama tulivyosema kwamba al ikipambana jimu yadhihirishwa lamu. Aljahilina, yajaruna, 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 jimu utaifanya kalkala, utaita sakna ifanya kalkala, kisha utaleta hamza yajaruna, yajaruna. Mfano mwingine ni hono la amla anna jahannama minal jinnati wan nasi ajma'in, la amla anna jahannama minal jinnati wan nasi ajma'in. Hivi ndivyo tutakana tuitamke harufu ya jimu, na ni harufu ambayo kama tulivyoeleza sifa zake na ahkami zake. Pia hutokea pengine wakati mtu akizungumza harfu hii jimu, pengine akakosea, akitoa harfu hii jimu akakosea nayo, na wakati anapokosea kuitoa qalqala mara mathalan, akawa qalqala yake haitotoka kwa nguvu, yajaluna, yajaluna. Ukitotoa qalqala kwa nguvu, pengine yaweza hata mtu asisikie akafikira pengine azungumza dali yewe, yajaluna, ama akafahamu kitu kingine, asisikie jimu ilivyo inavyotoka jimu, yajaluna, yajaluna, yajaluna. Katika makosa ambayo hutokea sana mtu, wassamai dhatil buruj, hapo bado haijapatikana qalqala, haijapatikana qalqala. Wassamai dhatil buruj, hapo sasa kuna qalqala. Wassamai dhatil buruj, hapo tumepata qalqala. Insha Allah taala. Na msingi kama tulivyoeleza, tunavyoeleza, tunavyokariri ni tamrini, ni takrir, kukariri kila wakati. Mtu asiate kujaribu kujizoeza, kwa sababu kila mmoja katika sisi amesoma tajwidi, kila mmoja ajua tajwidi. Hili lengo letu kama tulivyotanguliza ni masala ya dhikra, ya kukumbushana, kuelezana tu na kukumbushana yale ambayo tumesoma pengine tangu tukiwa watoto wadogo, lakini pengine kwa kutoya taamali na kutoya akilini tutaona kwamba kila siku mtu paka amekuwa mtu mzima, hizi herufi bado zinamsumbua. Najaribu kufanya namna ili tuweze kukumbuka tulisoma nini nyuma, tuweze kuzikariri na kuzieleza. Taib, katika kosa lingine la jimu ni masala ya kutangamana lugha. Lugha zimeingia nyingi. Sasa hii ni jimu imekuwa sasa haijulikani kama tulivyoeleza nyuma katika masala ya te, na jimu pia imepambana na challenge kama hizo na matatizo kama hayo, kwamba jimu hii ni hatujui tusome jimu ama jimu sijui ama jimu, ama wengine asoma gim pia kwa ga kama ya gitaa, ama wengine asoma jimu kama giraffe, namna hiyo, ambapo hizi zote ni makosa, haitakani mtu asome namna hiyo katika Kiarabu, bali atakana kati na kati, jim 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 jim, yani utoe, usitoe nafasi. Ukisema jim jim jim, wa kuna Kuna pumzi zapita katikati, jim j j, huwa kuna pumzi zatoka katikati, na hiyo itakuwa si sawa. Takana utoe jim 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 jim, imkome kabisa, pumzi isipite kabisa. Hivi ndivyo natakana uitoe. Hii ni jimu. Mimi nitakoma hapa insha Allah taala. Mwenyezi Mungu atuwafikie tufanye yale yenye kumridhisha insha Allah taala. Tukisoma Qur'ani tusome kwa namna ya kumfurahisha, aridhike na sisi. Ja'alana Allahu iyyakum min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa shukran, jazakumullahu alkhair wal afu minkum.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Warattilil Qur'ana tartila.